Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faslun fi bayani kaunihi sallallahu alayhi wasallam lam yastakhlif wa sirru dhalik. Fasli hii itatufafanulia ilikuwa Mtume hakumweka wa kukaa badala yake, wa kuchukua nafasi ya baada yake yeye katika kuongoza Waislamu. Mtume hakumuweka atakayekaa baada yake yeye katika kuongoza Uislamu. Wasiru dhalika, na fasli itatufundisha pia siri ya hilo. Qala al-Bazzaru fi musnadihi, amsema al-Bazzar katika musnad wake, hadathana Abdullah ibn Waddahi al-Kufi, ametusimulia na kutuhadithia huyu bwana mkubwa. Hadathana Yahya ibn al-Yamani, hadathana Israil an Abi al-Yaqdhan an Abi Wail an Hudhaifata qalu ya Rasulullah, e Mtume wa Mungu, walisema sahaba, e Mtume wa Mungu, ala tastakhlif alaina, kwa nini hutuwekei kiongozi atayeongoza baada yako kama utaondoka? Qala inni in astakhlif alaikum, akasema Mtume kwamba mimi endapo nitamweka khalifa wangu, kiongozi ataongoza baada yangu, wataasuna khalifati, mtamwasi kiongozi niliyemchagua na yanzilu alaikum aladhaba, matokeo yake itakuteremkieni adhabu kwa sababu mume mukhalifu kiongozi. Kwa hivyo siachi kiongozi kwa kumtaja fulani. Akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadraki wa Abu al-Yaqdhan dhaif, na huyu aitwa Abi Yaqdhan ni dhaifu. Hayo ni mambo ya mustalahu al-hadith, ukisoma huko ndio utaelewa. Wa akhraja ash-Shaykhani an Umara annahu qala hina tu'ina, imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim kutoka kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab annahu qala, alisema hina ta'ina, alipochomwa na yule Myahudi yule alipomchoma bisu lile, in istakhlif faqad istakhlafa man huwa khairun minni, nikimteua na nikamweka awe kiongozi, basi faqad istakhlafa man huwa khairun minni, amelifanya hilo aliye bora kuliko mimi. Yani Abubakar aliainisha kwa baada yangu kiongozi au fulani. Wa in atrukakum, nikikuacheni, faqad tarakakum man huwa khairun minni, nikikuacheni bila kukutajieni na kukuchagulieni kiongozi. Pia alikuacheni bila kukuchagulieni kiongozi aliye bora kuliko mimi, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume. Mahalu shahidi Mtume hapa, Sayyidina Umar anathibitisha kwamba wakati Mtume anafariki mpaka anafariki hakuchagua anayekuwa kiongozi badala yake. Kama akiamua Sayyidina Umar kumchagua kiongozi, Sayyidina Abubakar salifanya. Kwa hivyo hakuna alicho atakaokuwa amekianzisha yeye. Sawa? Uthibitisho hapa, hadithi hii alipokea Imam Bukhari na Muslim. Sayyidina Umar amethibitisha kuwa Mtume hakumchagua kiongozi kwamba awe ni huyu. Umeelewa? Ehe. Haya. Yani Rasulullah. Wa akhraja Ahmadu wal Baihaqi, amepokea Imam Ahmad na Imam Baihaqi fi Dalail an-Nubuwa, katika Dalail an-Nubuwa bisanadi hasan, bisanadi hasan. Hadithi hiyo kaipokea na sanadi yake ni hasan, ima itakuwa hasanu li dhati au hasanu li ghairihi. An Amr ibn Sufyan qala, amsema lamma dhahara Ali yawm al-Jamal, siku ile aliposhinda Sayyidina Ali katika vita siku ya Jamal, qala, alisema ayuha nnas, e ninyi watu, inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya bwana mtume, lam ya'had ilaina fi hadhihi al-imarati shay'an, mtume hakutuachia katika uongozi huu Chochote kwamba au yoyote ndio awe kiongozi.
Chochote kwamba ndio awe kiongozi.
Hatta raaina min ar-ra'i, mpaka tukaona kwa maoni yetu, kwa kushauriana kwetu, an nastakhlifa Aba Bakrin, kwamba kiongozi awe ni Abu Bakar.
Rai, tukaona kwa maoni yetu, kwa kushauriana kwetu, Aba Bakr, kwamba kiongozi awe ni Abu Bakar.
Anayesema haya Sayyidina Ali, fa aqama wastaqama hatta madha lisabilihi, akasimama na kuwa na msimamo wake
Sayyidina Ali sabilihi, akasimama na kuwa na msimamo wake
aliunyoosha na akanyooka, hatta madha ili sabili, mpaka akaenda katika njia yake.
alionyesha na akanyooka, katika njia.
Thumma inna Aba Bakar, kisha Sayyidina Abu Bakar raa min arrai, akaona katika maoni, hayastakhlifa Umara, kwamba amwache kiongozi kwa kumteua baada yake awe ni Umar.
Kisha Sayyidina Abu Bakar rai, katika maoni Khalifa Umar kwamba baada yake awe ni Umar.
Fa aqama wastaqama, akasimama na kuwa na msimamo wake ulionyooka na akanyooka naye mwenyewe.
Wastaqama, akasimama na msimamo wake ulionyooka na akanyooka naye mwenyewe.
Dinu hatta daraba dinu bi jaranihi, mpaka dini ikasimama imara hasa, mpaka dini ikasimama imara kabisa.
Dinu bijaranihi, mpaka dini simama imara hasa, dini ikasimama imara kabisa.
Thumma inna aqwaman talabu dunya, kisha kuna watu wametaka dunia.
Inna aqwaman talabu dunya, kisha kuna watu wanataka dunia.
Fakanat umurun yaqdi Allahu fiha,
Fakanat fiha,
yakatokea mambo yaqdi Allahu fiha,
yakatokea mambo yaqdi llahu fiha,
akawa anayapitisha Allah mambo hayo katika hii dunia walioitaka.
akawa anapitisha Allah mambo hayo katika hii dunia walioitaka.
Hadithi hiyo hasanun, hadithi hasan.
Hadithi hiyo hasanun, hadithi hasan.
Wa akhraja al-Hakim, al-Imam al-Hakim amepokea fi al-Mustadrak, katika Mustadrak wake, wa sahahahu al-Baihaqi, hadithi hiyo kaisahisha al-Imam al-Baihaqi fi ad-Dalail, katika kitabu ad-Dalail an-Nubuwa, an Abi Wa'il, kipokelewa kutoka kwa Abi Wa'il, qala, amesema qila li Ali, ilisema kuambiwa Ali, ala tastakhlifa alaina, Ali hivi sasa ndio kiongozi na unaweza kuondoka wewe, kwa nini usituwekee kiongozi atakayekuwa badala yako
Akhraja al-Hakim, al-Imam al-Hakim amepokea Mustadrak, katika Mustadrak wake, sahahahu al-Baihaqi, hadithi hiyo kaisahisha Imam al-Baihaqi Dalaili, an-Nubuwah, Wa'il, kwa Wa'il, qala, amesema li Ali, kuambiwa Ali, tastakhlifa alaina, Ali hivi sasa kiongozi na unaweza kuondoka wewe, kwa nini kiongozi kwa badala yako
utapoondoka? Qala mastakhlafa Rasulullah sallallahu, mtume mwenyewe hakuweka kiongozi atakayekuwa baada yake.
istakhlafa Rasulullah sallallahu mwenyewe hakuweka kiongozi kwa baada astakhlif,
Fa astakhlif, nami sitewi mtu ya sawa.
sitewi mtu ya sawa.
Walakin yuridi llahu binnasi khairan, lakini kama Mwenyezi Mungu anawatakia watu khairi, fajma'uhum ba'di ala khairihim, atawakusanya baada yangu katika kwa yule mtu aliye mbora wao, ala khairihim, atawakusanya khairi yao kwa yule mtu aliye mbora wao, atamchagua huyo ndo awe kiongozi.
Si khaira watu khairi, ala khairihim, baada yangu katika ala khairihim, khairi yao bora wao ndio kiongozi.
Kama jamahum ba'da nabiyihim ala khairihim, kama alivyokusanya Mwenyezi Mungu baada ya kuondoka mtume wao hawa watu, ala khairihim, akawakusanya wao kiongozi wao au ni yule mbora wao ambaye Sayyidina Abubakar.
Ala khairihim, kama baada ya wao ala khairihim, Sayyidina Abubakar.
Hadithi hiyo sahihi, rawahu al-Hakim wal Bayhaqi.
Ndio
Imam Sayyidina Ali mwenyewe anasema hivi kwamba yeye hakuteua.
Sayyidina Ali mwenyewe anasema hivi kumteua.
Qala adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi anasema wa inda ar-Rafidha abatilu, na
Rafidha batilu na
kwa hawa marafidh
marafidh
yako mambo mengi wanayaeleza yaliyo batili kabisa.
yaliyo batili kabisa,
Fi annahu, kwamba ahida ila Ali radhiallahu anhu, kwamba mtume alimpa wasia Ali kwamba baada yake yeye ndo awe kiongozi.
annahu ila Ali radhiallahu anhu, kwamba mtume Ali kiongozi.
Waqad qala Hudhail ibn Sharahbil, amesema Hudhail ibn Sharahbil, kana Abu Bakr yataamaru ala Ali wasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Abu Bakr anataka kumpa uongozi Ali ambaye amehusiwa na mtume kuwa awe kiongozi yeye baada atakapofariki mtume.
Hudhail ibn Sharahbil amesema, Hudhail ibn Sharahbil ala Ali sallallahu, Abu Bakar anataka kumpa uongozi na mtume kuwa baada atakapofariki mtume,
Lakini fawadda Abu Bakar alipenda angepata nini?
lakini Abubakar alipata nini?
Wajada ahda, alipata maelezo yanayomtaka Ali ndiyo awe kiongozi kutokana na Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Alipata maelezo yanayomtaka sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hakukuta hayo maelezo hayapo.
Hayapo.
Wa akhraja Ibnu Sa'd an al-Hasan, amepokea Sa'd an al-Hasan kutoka Hasan, qala Ali alisema lamma qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipofariki mtume,
Akhraja Ibnu al-Hasan, amepokea kutoka qala Ali alisema lamma sallallahu alaihi wasallam, alipofariki mtume,
nadharna fi amrina fawajadna an-nabiy Anasema Hasan mtoto Sayyidina Ali, alipofariki Mtume tulitazama katika swala letu la uongozi, fawajadna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, tukamkuta Mtume qad qaddama Aba Bakarin fi sala, yeye ndiyo kamtanguliza Abu Bakari awe aswalishe watu sala, na walikuwepo kina Umari, kina Uthmani, kina Ali, kina, lakini alimwambia Abu Bakari swalisha watu.
fi amrina nabiy
Wakati Mtume anaumwa, hali yuko hali, Mtume alimwambia Sayyidina Abu Bakar swalisha watu. Kama hata wakati wa kufariki bado Mtume alikuwa ameshatuachia kwamba mtu wa kutuswalisha, kutuongoza katika ibada ni huyu. Faradina liduniana, basi tumemridhia katika uongozi wa kidunia yetu. Marradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule alioridhiwa na Mtume, lidini, na kwa ajili ya dini yetu. Ikiwa aliridhiwa kwa ajili ya dini, sisi tumemridhia huyu atuongoze kwa sababu yeye karidhiwa kwa dini, sisi tumemridhia kwa ajili ya kutuongoza katika dunia. Si umeelewa? Faqaddamna Aba Bakar, tukamtanguliza Abu Bakar. Waqala al-Bukhari, al-Imam Bukhari amesema fi tarikhihi, katika tarikhi yake, ruya an Ibni Jumhana an Safinati anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, pokelewa kutoka kwa kwamba Mtume qala, alisema li Abi Bakar wa Umar wa Uthman, aliwaambia Abu Bakar na Umar na Uthman, alisema qala li Abi Bakar, alisema kueleza kwamba anawaeleza watu kuhusu Abu Bakar na Umar na Uthman, akasema haulai, hawa watu watatu hawa, alkhulafau ba'di, ndio watakao kuwa viongozi baada yangu. Sahihi, hadithi sahihi. Qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari anasema walam yutabi' ala hadha, hakuna wapokezi waliomuunga mkono kwenye hili, lianna Umara wa Aliya wa Uthmana, kwa sababu Umari na Ali na Uthmani qalu, walisema wao wenyewe wamesema, lam yastakhlifi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume hakutuachia kiongozi, hakututeulia. Wal hadithu al-madhkur akhrajahu Ibn Hibban, na hadithi iliyoelezwa hiyo amepokea Ibn Hibban. Qala hadathana Abu Ya'la, ametuhadithia Abu Ya'la, hadathana Yahya al-Himmani, hadathana Hashraju an Sa'id ibn Jumhana an Safina lamma bana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almasjida, pale Mtume alipokuwa ujenga msikiti, wadaa fil binai hajaran, Mtume aliweka katika jengo jiwe. Waqala li Abi Bakar, Mtume akamwambia Abu Bakar, dha hajaraka ila jambi hajari, weka jiwe lako na wewe hapa pembeni ya jiwe nililoliweka mimi. Thumma qala li Umar, kisha Mtume akamwambia Umari, dha hajarak ila jambi hajari Abi Bakar, weka jiwe lako pembeni ya jiwe la Abu Bakar. Thumma qala li Uthman, kisha akasema kumwambia Uthman, dha hajaraka ila jambi hajari Umara, wewe Uthman, jiwe lako weka pembeni ya jiwe la Umar. Kwa hiyo jiwe la Abu Bakar pembeni ya jiwe la Mtume, jiwe la Umar pembeni ya jiwe la Abu Bakar, jiwe la Uthman lio pembeni ya jiwe la Umar. Tunaelewana? Thumma qala, kisha akasema Mtume, haulail khulafa'u ba'di, hawa ndio makhalifa baada yangu. Qala Abu Zar'a isnaduhu la ba'sa bi, sanadi yake kwa kweli haina ubaya. Wa qad akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadraki, amepokea Imam al-Hakim katika Mustadraki, wa sahahahu al-Baihaqi, na amesahihisha Imam Baihaqi kwa ni hadithi sahihi fi dalaili, katika dalail an-nubuwa wa ghairihi, maana katika vitabu vingine. Qultu, Suyuti anasema wala munafa bainahu wa baina qawli Umar, hapa hakuna kupingana kabisa wala hakuna mgongano kati ya kauli hii ya Mtume na kauli ya Umar, wala annahu lam yastakhlif, na ile kuwa Mtume hakumwacha kiongozi, hakumchagua kiongozi, hakuna mgongano. Lianna muradahuma, kwa sababu madhumuni ya zote mbili, annahu inda alwafati, kwamba wakati anafariki Mtume, lam yanussa ala istikhlafi ahadin, hakutamka wazi kumwachia madaraka fulani ndo awe kiongozi. Wa hadha isharatun, hichi kilicho hapa ni maashirio, waqat qabla dhalika, ya maelezo yalijitokeza kabla ya kufariki Mtume. Fa huwa ka qawlihi, Hii ni sawa na kauli ya Mtume anaposema fil hadithi al-akhir, katika hadithi nyingine, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Ni sawa na hii, tunaelewana? Watakuja baada yangu na hao. Na hadithi hii haionyeshi kwamba hao makhalifa ni fulani na fulani, hadithi haijaonesha. Ni sawa na zile waliosema tu Abubakar, Umari, Uthmani, lakini baada atakayekuwa kiongozi baada ya Mtume ni nani hakuainishwa. Wa akhrajahu al-Hakim, ampokea Imam al-Hakim min hadithi al-Irbadi ibn Saraya wa qawlihi, na ni sawa hadithi hiyo ni sawa na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakar wa Umara, wafateni wawili walio baada yangu Abu Bakar na Umari. Hapa bado hajataja kiongozi nani aliye baada yake, au ametaja? Wa ghairu dhalika min al-ahadithi al-mushirati ila al-khilafa, na hadithi zinazo na hadithi zingine, wa ghairu dhalika, na hadithi min al-ahadith, na hadithi zingine al-mushirati ila al-khilafati, zinazoashiria uongozi, zote zimeeleza hivyo. Wallahu a'la wa alam. Tutakuja kuanzia faslun fi bayani anna al-a'immata min Quraish wal khilafati fihim.